Amesema niseme kidogo, kwa nitasema kidogo sana. Ni kweli katika kipindi cha mwaka huu ambao tumeumaliza na kuanza mwaka 2019, hali ya mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hali ya ulinzi na usalama ni shwari sana. Nikuhakikishie kwamba tunauacha mkoa huu ukiwa katika hali ya shwari. Hatukuwa na matukio yote makubwa ya kiuhalifu hususan katika unyang'anyi wa silaha maeneo ya barabarani au tunaita highway robbery, bank robbery, unyang'anyi katika mabenki. Lakini vile vile tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa ajali kubwa za barabarani katika mkoa wetu, na Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo haimo katika risk regions au risk areas. Kwa wageni ambao wanakuja hapa wanajua mkoa wa Arusha ni salama kwa kutembea, ni salama kwa kudrive. Vile vile tumeweza kupambana vya kutosha, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maeneo ya madawa ya kulevya. Sasa hivi tumepambana vya kiasi cha kutosha kiasi kwamba madawa ya kulevya nina imani tutatokomeza muda si mrefu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii niseme kwamba mafanikio yote hayo hayakuja hivi hivi, isipokuwa mbele yako unaona askari pamoja na maofisa wanaoongoza ndio waliokuwa mstari wa mbele. Askari hao ambao muda si mrefu tutaongea nao, mara nyingi wamekuwa wakiacha familia zao ambao leo hii wamekutana nazo na kwenda katika majukumu mbalimbali ya doria, ya ulinzi, ya upelelezi na majukumu mengine ya kipolisi. Kwa hiyo leo hii unaongea nao hapa baada ya kukutana na familia zao. Leo hii unakutana nao uweze kuongea nao kidogo, lakini mafanikio yote haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuyarudishe kwa askari wetu ambao wao muda wote, iwe usiku iwe mchana, iwe mvua iwe jua, wamekuwa wakijitolea, na unavyowaona kuna wakati risasi zinalia kule ambapo risasi inalia, wao ndio wanako advance. Wakati wananchi wanakimbia, wao wanaenda kule, kwa sababu kiapo chetu sisi tuko tayari kupoteza maisha kwa ajili ya kulinda maisha ya raia na mali zao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwapongeza askari wote pamoja na viongozi wao wote wakiwemo wakaguzi, maofisa pamoja na wale askari wa vyeo vidogo wa rank and file. Hongereni sana askari wa mkoa wa Arusha. Lakini vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuambia wadau, wananchi na askari kwamba hivi karibuni Mheshimiwa, sio Mheshimiwa, Afande Inspector General wa Polisi amefanya mabadiliko. Kwa hiyo amefanya mabadiliko, nimeteuliwa au nimetakiwa kwenda kuripoti makao makuu ya Jeshi la Polisi Dar es Salaam, na muda si mrefu nitafanya hivyo, kwa sababu sisi katika itikadi zetu na mila zetu tunapokea amri na kuitekeleza mara moja. Kwa amri hiyo tumeshaipokea na nitaitekeleza mara moja. Muda si mrefu nitaenda kuripoti pale na kuendelea majukumu mengine. Na kwa kipindi hiki ambacho bado Inspector General hajateua mtu mwingine, nimekabidhi ofisi hii kwa afisa mnadhimu ACP Longinus, ataendelea na majukumu. Kwenu ninachowaomba Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa ni kuupa mshirikiano wa kutosha mwenzetu huyu ambaye anashikilia ofisi hiyo na hata yule ambaye atateuliwa. Ni kweli tumeweza kupambana na uhalifu kwa sababu ya ushirikiano mbalimbali, bila kusahau ile falsafa yetu ya polisi jamii. Jamii tumeshirikisha vya kutosha, tumepokea mawazo yao, tumepokea michango yao, na mwisho wa siku pale ambapo kuna mapungufu basi kwa tunawafanyia kazi.
Lakini lingine niungane na Mheshimiwa RPC ambaye umepangiwa kazi nyingine kule Dar es Salaam, lakini pia niungane na kaimu RPC kuwashukuru sana. Leo hii tunasimama kifua mbele katika mkoa wetu tukiwa tunatambua matukio ya kiuhalifu wa kutumia silaha yamekwisha kama sio kupungua kabisa, lakini tunasimama hapa tukijivunia kazi nzuri mlioifanya katika upande wa madawa ya kulevya. Nyote ni mashahidi, biashara ya bangi, biashara ya mirungi na dawa za kokeni na dawa nyingine za kulevya kwa miaka 3 ya nyuma katika mkoa wetu wa Arusha ilikuwa ni tishio. Lakini leo tunasimama hapa nikiwa na nguvu kabisa ya kusema kwamba kwa zaidi ya asilimia 80 Tumeweza kufanikiwa kudhibiti na kupunguza kama sio kuondoa ongezeko la usafirishaji, utumiaji wa madawa ya kulevya. Lakini lingine ni kupungua kwa uhalifu wa kibenki. Nyote ni mashahidi, kama kuna sehemu iliitwa shamba la bibi ni mkoa wa Arusha. Matukio mengi ya kihalifu na hususan katika mabenki yetu yalikuwa ni mkoa wa Arusha. Lakini kwa kipindi cha mwaka 2017 2018 matukio ya kiuhalifu kupitia mabenki yamepungua na nyinyi ni mashahidi. Kwa mwaka 2018 hatukuwa na tukio lolote la kiuhalifu katika benki zetu. Haya ni mafanikio makubwa na naomba tuungane kuwapigia makofi wenzangu Bukombe. Niwashukuru sana watendaji wa kikosi cha usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Arusha. Kwa kipindi cha mwaka 2018 matukio ya ajali za barabarani ambazo zilihusisha head to head collision na hususan mabasi yetu ya kusafiri na mabasi ya kubeba abiria yalipungua kwa zaidi ya asilimia 14.6. Hii ni kazi kubwa inayofanywa na askari wetu ambao alfajiri wako barabarani mpaka usiku, na leo tunasimama hapa tukiwashukuru kwa kazi kubwa.
Kweli? Sawa.